Barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika siku ya leo nimepokea maswali mengi sana katika WhatsApp yangu. Watu wengi sana wamekuwa wakiuliza maswali, lakini inshallah msijali, maswali kwenye group mmo, basi mtapata vitu na mtapata majibu yenu inshallah. Lakini kuna huyu mama mmoja yuko Kenya, huyu aliniuliza swali, huyu aliniomba kama shekhe, naomba dawa ya kizunguzungu, kwamba nahisi kizunguzungu. Inshallah khairi. Nikaona bora nitoe video ili na watu wengine wapate faida, kwa sababu tatizo la kizunguzungu lipo na watu wengi sana wana tatizo hili. Sasa huyu mama alikuwepo Kenya aita Ummu Sumaya, nafikiri kitu kama hicho, Ummu Shuaibu huyu anaitwa Ummu Shuaibu huyu, sio Sumaya, ni Shuaibu, yupo Kenya. Alisema anataka dawa ya kizunguzungu. Inshallah hii nitatoa faida kwa watu wote, kwa sababu nitakuwa ni mchoyo nisipotoa faida hii, kwa sababu watu wengi ili swala wameshaniuliza, sio peke yake tu wa Kenya, lakini kuna wengine hapa Tanzania wanataka dawa ya kizunguzungu. Inshallah mimi nitakupa dua hii, nenda kaifanyie kazi inshallah, na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Ikiwa una tatizo la kizunguzungu, ikiwa unahisi kizunguzungu mara kwa mara, basi chukua maji kwenye bakuli au kwenye ndoo au kwenye beseni au kwenye jagi au kwenye chombo chochote, chukua maji sawa. Kisha maji yale yasomee alam nashrah laka sadrak mara 100. Tuko pamoja hapo. Chukua maji kwenye chombo au kwenye bakuli au kwenye beseni au kwenye jagi au kwenye ndoo. Ukishachukua yale maji yasomee alam nashrah mara 100. Lakini kila unaposoma alam nashrah, ukifika fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, pale utaparudia mara 7. Ina maana kama sasa hivi mara kwanza nasoma bismillahir rahmanir rahim, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Hapa utaparudia mara 7. Sawa? Kwa katika mara 100 zile utasoma alam nashrah mara 100, lakini kila ukifika fa idha faraghta fansabi, pale utaparudia mara 7. Au ukifika fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, pale utarudia mara 7. Kwa kama unahisi kizunguzungu, chukua maji kwenye beseni au kwenye ndoo au kwenye jagi au katika chombo chochote, kisha maji yale yasomee alam nashrah mara 100. Kila ukifika fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, parudie mara 7. Tuko pamoja hapo? Kisha ukimaliza mara 100 zile sura alam nashrah mara 100, yale maji sasa utakuwa mwingine unakunywa na mengine utakuwa unajipaka katika sehemu yako ya kichwa. Kwa utakuwa unakunywa na mengine utakuwa unajipaka katika sehemu yako ya kichwa, sio kuogea. Utakuwa unakunywa na mengine utajipaka kichwani, utajimwagia kichwani. Fanya hivyo kila siku, kwa uwezo wa Allah utaona matokeo yake. Unaweza kufanya kwa siku 7 au unaweza kufanya kwa siku 10, inategemeana na wewe maradhi yako utakapoona sasa hivi nimepata afadhali. Kwa utafanya hivi kila siku, kama ni siku 7, kama ni siku 10, utafanya hivyo inshallah. Maji mengine utakuwa unakunywa na mengine utakuwa unajipaka katika sehemu yako ya kichwa. Nafikiri tatizo hili somo hili limeeleweka. Inshallah kama hujaelewa vizuri, nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59. Chukua maji katika chombo, kisha maji yale yasomee alam nashrah mara 100. Kisha kila ukifika fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, rudia aya hizo mara 7. Kwa utapata mara 100 na zile mara 7 7 utapata idadi hizo hapo. Kwa inshallah fanya hivyo kuanzia leo na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi inshallah. Mimi sina la ziada na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.